Ili kupata taarifa zetu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Habari, kwa majina anaitwa Nasir Mansur Juma na leo tutaongelea kuhusiana na matunda 9 yanayoongeza nguvu za kiume kwa haraka sana. Wanasayansi wa tiba mbadala wamegundua kwamba endapo mtu mwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume atatumia baadhi ya matunda kwa utaratibu maalumu, huweza kusaidia kuboresha nguvu za kiume kwa haraka sana. Leo katika nakala hii tutazungumzia matunda 9 yanayoweza kusaidia kuongeza nguvu za kiume kwa haraka zaidi. Yafuatayo ni baadhi ya matunda yanayosaidia kuongeza nguvu za kiume kwa haraka. Tunda nambari 1 ni ndizi mbivu. Ndizi mbivu ina kimeng'enyo cha bromelain ambacho husaidia kuongeza nguvu za kiume na ashki ya mapenzi ama libido. Tunda hili pia lina madini ya potassium na vitamin B kwa wingi ambavyo husaidia kuamsha hamu ya tendo la ndoa na uzalishaji wa homoni wa kiume ijulikanayo kama testosterone. Mwanaume anashauriwa kula angalau ndizi mbivu 2 mpaka 3 kila siku ili kusaidia kujenga uimara wa misuli ya uume na kuongeza ufanisi katika tendo la ndoa. Tunda nambari 2 ni tikiti maji. Tikiti maji ni Viagra ya asili inayoweza kutumika kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanaume. Tunda hili lina virutubisho muhimu kama vile calcium, magnesium, carotene na vitamin A, B6 na vitamin C ambavyo kwa pamoja hutengeneza virutubisho muhimu vya kuboresha nguvu za kiume. Mwanaume anashauriwa kula angalau vipande 2 au 3 vya tikiti maji kila siku, huku ukitafuna pamoja na mbegu zake ili kusaidia kuongeza nguvu za kiume. Tunda nambari 3 ni parachichi. Parachichi huzalisha vitamin E ambayo husaidia katika uzalishwaji wa homoni wa kiume waitwao testosterone, inayochochea kuongezeka kwa uimara wa nguvu za kiume na kuleta msisimko wa hali ya juu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Parachichi pia lina madini ya potassium, vitamin B6, folic acid na kadhalika ambavyo husaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanaume. Mwanaume anashauriwa kula angalau parachichi moja kwa kila siku. Unaweza pia kunywa juisi ya parachichi kikombe kimoja kwa kila siku, ukiongeza asali vijiko 2 vikubwa ndani yake. Tunda nambari 4 ni komamanga. Komamanga ni aina fulani ya matunda mekundu yanayofanana na apple. Matunda haya yanatajwa kusaidia kuamsha mishipa ya fahamu, kuweka mawasiliano sahihi ya mwili na hivyo humwongezea mwanaume uwezo wa kufanya tendo la ndoa kwa hamasa kubwa zaidi. Mwanaume anashauriwa kula matunda haya mara kwa mara ili kuongeza nguvu za kiume. Tunda nambari 5 ni zabibu. Zabibu ni matunda ambayo yana kemikali iitwayo anthocyanin ambayo husaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza mzunguko mzuri wa damu hasa kwenye misuli ya uume. Mwanaume anashauriwa kula matunda haya mara kwa mara ili kuongeza nguvu za kiume. Nambari 6 ni tende. Tende ni aphrodisiac ya asili. Hivyo basi kula tende kunaweza kusaidia kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa wanaume. Tende zina kiwango kikubwa cha madini ya chuma, vitamin C, folate na kadhalika. Nambari 7 ni maboga. Mbegu za maboga zina phytosterol ambayo inajulikana kuboresha uzalishaji wa homoni wa kiume waitwao testosterone. Mbegu hizi pia zina mafuta yenye asili ya omega 3 ambayo husaidia kuboresha mzunguko wa damu na kuongeza kiasi cha mbegu za kiume. Nambari 8 ni blueberries. Blueberries ni matunda yanayosaidia kuongeza nguvu za kiume ambapo wengi hupendelea kuyaita Viagra asilia kutokana na kazi inayofanya mwilini. Matunda haya yana virutubisho vinavyoimarisha mishipa ya damu na kusaidia kuongeza mzunguko mzuri wa damu mwilini ambao humfanya mwanaume aweze kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu. Tunda nambari 9 ni mtini. Mtini ni matunda yenye kiwango kikubwa cha amino acid ambayo husaidia katika uzalishwaji wa homoni wa kiume waitwao testosterone. Ukosefu wa amino acid unaweza kusababisha kukosa hamu ya tendo la ndoa au kupungukiwa na nguvu za kiume. Hivyo mwanaume anashauriwa kula matunda haya mara kwa mara ili kuweza kuongeza nguvu za kiume. Ikiwa una swali lolote kuhusiana na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia nambari zipitazo katika skrini yako, na usisahau kulike, kucomment na kushare ili kuweza kupata update muhimu za kiafya. Nyote mnakaribishwa.